Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Laoda Hogs Farm. Leo tutazungumzia kuhusu kudumaa kwa nguruwe. Kudumaa huku kwa nguruwe tunazungumzia ile hali ya nguruwe kutokuwa na ukuaji mzuri, nguruwe kutokutimiza yale malengo kama mfugaji alivyokuwa ametarajia, kwamba unakuta una nguruwe anafikisha mwaka mmoja au nguruwe anakaa hadi miaka 9, unakuta labda ukimchinja unakuta anatoa kilo 18, anatoa kilo 20. Sasa kwa nini hawa nguruwe wanakuwa wanatoa kilo chache? Ina maana hawa nguruwe wanakuwa wamedumaa. Sasa hawa nguruwe ambao wanakuwa wamedumaa, ina maana kwamba ukuaji wao sio mzuri. Umeona? Sasa nguruwe anapokuwa anakaa muda mrefu shambani, ina maana hii inaweza ikasababisha mkulima au mfugaji asipate faida nzuri, kwa sababu atakaa muda mrefu na atakuwa amekula chakula kingi, lakini atakuwa ametoa uzito mdogo. Sasa kudumaa huku kwa nguruwe kumekuwa kunasababishwa na sababu mbalimbali. Sasa tutaangalia zile sababu ambazo zimekuwa zikisababisha nguruwe kudumaa, lakini tutaangalia je, mkulima au mfugaji anatakiwa afanye nini ili aweze kuepuka na hizi adha za nguruwe kutokuwa na ukuaji mzuri. Sisi ni Laoda Hogs Farm, tunapatikana Kongowe. Unaweza ukasubscribe kwenye akaunti ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa twende tukaangalie zile sababu ambazo zimekuwa zikipelekea hawa nguruwe kutokuwa na ukuaji mzuri. Sababu ya kwanza ni mbegu. Sasa hapa kwenye mbegu kuna za aina mbili, kuna zile local breeds, lakini kwa tuna pia zile ambazo zinaitwa hybrids. Local breeds ni hizi mbegu ambazo tumekuwa tukizifuga kwa muda mrefu. Kwa hatua nyingine, kwa jina lingine huwa tunaziita nguruwe wa kienyeji. Lakini ni hybrids ni hizi mbegu ambazo wengi wetu tumezifahamu baada ya kuziingiza kutoka nje. Umeona, baadhi unakuta zinatoka Ufaransa au Ubelgiji, kuna ile kampuni ambayo iko kule South Africa pia huwa wanaingiza hizi mbegu ambazo ni hybrids. Sasa hizi mbegu za hybrids unakuta nguruwe anakuwa ana sifa za koo mbili. Unaweza kukuta labda nguruwe ametoka kwa Landrace na Large White. Sasa yule mtoto ambaye amezaliwa kutoka kwa koo ya Landrace na koo ya Large White, unakuta yule mtoto akishazaliwa anakuwa na sifa kutoka pande mbili. Kwa mara nyingi nguruwe wa aina hii wanakuwa wana ukuaji wa haraka. Umeona, ukuaji wao unakuwa ni tofauti, wanakuwa nakua kwa haraka. Kwamba wanakuwa na sifa kwamba ya kutumia chakula kidogo lakini wanaongezeka nyama nyingi. Kwa hiyo tunaita feed conversion ratio. Lakini pia sasa ukija kwa upande wa majike unakuta ni wamama wazuri wanaolea vizuri, lakini pia unakuta ni mara nyingi ni wamama wenye maziwa mengi. Sasa hawa wamama wakishakuwa na maziwa mengi, nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba watoto wanaozaliwa wanakuwa wanapata chakula cha kutosha, ina maana wanakuwa wanashiba. Kwa watoto wanavyokuwa wanashiba, ina maana wanakuwa wanafanyaje? Wanaongezeka uzito kwa haraka. Kwa hiyo nguruwe akishakuwa ameshiba akiwa mtoto, ina maana yeye hawezi kupata na magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa mfano hawezi wakawa wanaharisha, hawezi labda wakapata labda pneumonia. Kwa hiyo hii inakuwa inapelekea watoto kuwa na ukuaji haraka, tofauti na nguruwe ambaye yule labda wa loko ambao tunaita santula, akishazaa unakuta labda ana maziwa machache, kwamba maziwa hayawezi kutoka kwa wingi. Kwa kama maziwa hayatoki kwa wingi, ina maana watoto wakishaenda kula, wakishaenda kunyonya, wakishanyonya wale watoto, ina maana wao hawatashiba. Kwa wasiposhiba ina maana wanazoofika. Wakizoofika wanakuwa attacked na magonjwa. Sasa wakishakuwa na attacked na magonjwa unakuta nguruwe wanafanyaje? Wana ukuaji wao unakuwa nini? Wa pole pole. Kwa hiyo huyu nguruwe unakuta hata umlishe vipi, hawezi kufanyaje? Hawezi kurudi katika ile hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ina maana atakuwa pole pole. Na kama unavyojua nguruwe akisharudi nyuma, ili kuweza kumsogeza tena mbele inakuchukua muda, lakini pia unabidi utumie chakula kingi. Kwa mfano mwanzo ulikuwa umeshatumia labda kiasi kadhaa cha chakula, lakini nguruwe labda kaumwa kasogea nyuma, unabidi tena umuongezee chakula. Kwa hiyo hii inakuwa inaleta hasara kwa mfugaji. Kwa hiyo tunakuwa tunakushauri kama mfugaji, unavyoenda kununua mbegu inabidi uangalie kwanza malengo ya shambani kwako. Lengo lako hasa ni nini? Je, unafuga kwa ajili gani? Je, aina gani ya mbegu ambayo unahitaji? Kwa hiyo watu wengi wamekuwa hawana elimu kuhusu hizi aina za mbegu. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda labda akaambiwa labda nguruwe huyu anauza shilingi 300,000. Akasema mbona kuna nguruwe shilingi 50,000, kuna nguruwe 20,000. Kwa anaenda kununua nguruwe 20,000. Kumbe kuna nguruwe 20,000 unaonunua unakuta ni loko. Umeona ni hawa masantula, lakini ukishakuwa unalisha unakuta nguruwe mwaka mzima unamchinja anakuwa na kilo 17 hadi kilo 18. Kwa ni vizuri ukaangalia au ukajifunza aina ya mbegu ambayo inataka shambani kwako ambayo inaendana na malengo yako. Usinunue mbegu kama mbegu, angalia je, malengo yako ni nini? Then nenda kachukua ile mbegu ambayo itakwendana na malengo yako. Kwa hiyo Mbegu au genetics ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kikasababisha shambani kwako nguruwe asiwe kuwa na maendeleo mazuri. Lakini sababu nyingine ambayo pia inaweza ikapelekea nguruwe kutokuwa na maendeleo mazuri shambani ni utapiamulo. Katika utapiamulo hapa tunazungumzia malnutrition, kwamba chakula bora ndo msingi wa afya ya nguruwe shambani. Kwa ina maana kama wewe utakuwa unalisha nguruwe wako chakula ambacho sio kizuri, kwamba chakula hakiendani na rika la nguruwe. Kuna wale ambao huwa tunalisha makombo, unakuta mtu labda anawapa nguruwe kila siku matunda, mabaki ya vyakula. Sasa nguruwe anavyokuwa anakula hawezi kupata nani mahitaji yote yale ya virutubisho ambavyo vinahitajika mwilini. Au unakuta mtu analisha kila siku pumba. Sasa kwenye pumba ndio unaweza kukuta kuna protini, lakini protini inakuwa kiasi kidogo, lakini kiwango kikubwa cha kwenye pumba ni energy. Sasa unakuta nguruwe kila siku anakuwa anapata ile carbohydrate, lakini hapati protini, hapati amino acid, hapati madini chuma. Umeona? Kwa hiyo huyo nguruwe lazima atakuwa na ukuaji wa, yani ukuaji wake utakuwa haufanyaje, hauridhishi ukilinganisha na nguruwe yule ambaye anakula kwenye chakula chake anakuwa anapata vile virutubisho vyote vya msingi ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo unapolisha nguruwe wako, angalia unamlisha nguruwe wa rika gani na anatakiwa chakula gani ambacho apate. Kwa mfano nguruwe wale ambao wako katika early stage ambao labda wameachishwa, wanakuwa wanahitaji protini zaidi kuliko yule nguruwe unakuta ambao labda unamnenepesha. Nguruwe unamnenepesha anakuwa hahitaji protini sana, anakuwa tu anahitaji ile protini ya kawaida. Kwa hiyo unabidi uangalie chakula ambacho unaenda kumlisha nguruwe wako. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kuepuka na tatizo kama hili, namshauri mfugaji aweze kumtafuta mtaalamu wa lishe ili aweze kukusaidia wewe kutengeneza lishe kulingana na magrupu ya nguruwe ambao uko nao hapo shambani kwako, ili aweze akakupa formula nzuri, lakini sio formula tu ambayo itakuwa inamfaa nguruwe, lakini utengeneze formula nzuri ambayo inaendana na material ambayo yanapatikana katika sehemu unayoishi. Kwa mfano, mtu ambaye yuko Morogoro anaweza akatumia pumba ya mchele na akachukua pumba ya mahindi akalinganisha kidogo, kwa sababu pumba ya mchele inapatikana kwa bei rahisi. Kwa hiyo akachukua pumba ya mchele akatumia kidogo na pumba ya mahindi akatengeneza chakula ambacho ni kizuri ambacho kitaendana na nguruwe wake. Lakini pia unatakiwa kuhakikisha nguruwe wako wanakula chakula cha kutosha wakati wote, kwamba nguruwe unabidi umpe ile kiasi cha chakula ambacho anatakiwa kula kulingana na umri wake. Kwa mfano labda anatakiwa kula kilo 1 kwa siku, basi unabidi umpe kilo 1 kwa siku. Kama anataka kula kilo 2 kwa siku, inabidi ale kilo 2 kwa siku. Sasa kwenye hapa kwenye malnutrition, tunavyozungumzia malnutrition, wakati mwingine inaweza ikasababisha nguruwe asiwe na ulaji mzuri, yani asile chakula kama, yani asiwe na hamu ya kula chakula, kwa ile feed intake inakuwa ni low. Sasa feed intake inavyokuwa ni low, ina maana nguruwe automatically atafanyaje? Hatakuwa na ukuaji mzuri kwa sababu hajala chakula katika kiwango chake. Sasa hii inasababisha na nini? Kwamba vyakula vinakuwa havina taste nzuri. Umeona? Kwa hiyo unakuta nguruwe akienda kula chakula anaona kama chakula hakimfai. Kwa hiyo yani hawali zaidi. Lakini pia unakuta sometimes effect inaweza ikatokea, kwa mfano kama maji. Maji kama mna yani kwa mfano kama mapipa ya maji mmeyaweka juu. Sasa kama umeweka mapipa ya maji juu, wale ambao wanatumia masim tank, maji yale yakipigwa na jua, nguruwe hawezi kunywa maji ya moto. Kwa hiyo atakunywa maji kidogo. Akinywa maji kidogo itamuinfluence yeye asiweze kufanyaje? Asiweze kula chakula kingi. Pia ni vizuri ukahakikisha nguruwe wako wanakunywa maji mengi. Kwa wale ambao mmeweka matenki juu, unaweza ukapanda miti ili kuweka kimvuli yale matenki yasipigwe na jua, ili maji yawe baridi. Hata kama ni wewe binadamu, huwezi ukanywa maji ya moto. Yaani maji ya moto kama ya moto hauwezi kunywa. Kwanza ukinywa pale utakuwa unafanyaje? Unaona kabisa yani hayaendi. Kwa hata na nguruwe hii ni hivyo hivyo. Kwa nguruwe anapozidi kunywa maji mengi inaweza ikamuongezea yeye ile hamu ya kula chakula. Kwa malnutrition pia inaweza ikawa ni sababu ambayo inaweza kapelekea nguruwe wako wakarudi nyuma wakawa na ukuaji mdogo. Lakini pia kugombaniana kwa kula chakula, kwamba nguruwe wakiwa wanagombaniana kula chakula, kwamba ile sehemu ya kulia chakula ikiwa ni ndogo, ina maana nguruwe hawa hawatakuwa, yani kuna nguruwe ambao watakula sana, lakini kuna nguruwe ambao watakula kidogo. Kwa ina maana hii itafanya hawa nguruwe wasiweze kula chakula kingi.
Kwa ina maana watafanyaje? Hawatakuwa na chakula, wanakula chakula cha kutosha ambacho kitawawezesha wao wawe na ukuaji sana wale wengine. Kwa hiyo hakikisha ile sehemu yako ya kulia chakula inakuwa ni pana, ambapo nguruwe wote wanaweza wakakaa kwa wakati mmoja na wakala kwa raha na mstarehe. Otherwise ukiweka sehemu ndogo, basi uwe unaweka chakula kingi, ina maana kila nguruwe atakula kwa wakati wake, kwamba huyu akila akishiba ataenda kukaa pembeni, mwingine atakuja atakula. Kwa kama utaweka sehemu ndogo. Lakini pia unabidi uhakikishe wakati wote chakula ni safi, kwamba ile sehemu ya kula chakula inakuwa ni unasafisha, lakini pia usiweze kuweka chakula kipya ambapo bado kuna chakula cha zamani. Unabidi utoe chakula cha zamani ili uweke chakula kipya. Ukiweka chakula kipya pamoja na chakula cha zamani kikiwepo, hii itafanya nguruwe wasifanyaje, wasile chakula kile kipya, kwa sababu atahisi hiki chakula ni cha zamani, kwa sababu kitakuwa kinatoa harufu. Kwa hiyo hii itafanya nguruwe mwenyewe apunguze kula chakula. Kwa nguruwe akipunguza kula chakula, ina maana nguruwe wako atarudi nyuma tu, hatakuwa na ukuaji mzuri. Umeona? Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba unasafisha ile sehemu ya kulia chakula, then ndio unaweka chakula kingine. Kama chakula kikiwa kimebaki, unabidi utoe kile chakula chote. Ukishakitoa kile chakula chote, unakuja kuweka chakula kingine. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo huwa tunasema small improvement, yani kwa shambani kwako ukibadilisha kitu kidogo tu utaona matokeo makubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kabla ya kuweka chakula kipya, hakikisha unasafisha, unatoa chakula cha zamani ndio unaweka chakula chako kipya. Kwa hiyo ukifuatilia haya, ukiyasimamia, utaona mabadiliko katika shamba lako. Lakini sababu nyingine ambayo pia inaweza ikapelekea hawa nguruwe kutokuwa na ukuaji mzuri ni vimelea, Parasite. Parasite hawa kwa mfano tunaweza tukazungumzia kama mange, kuna chawa, kuna kupe na viroboto. Hawa wanaweza kasababisha muwasho kwenye mwili wa nguruwe. Sasa kama nguruwe wako watakuwa hawafanyiwi usafi wa mara kwa mara, watakuwa na hawa wadudu, ina maana atatumia muda mwingi kujikuna. Umeona? Kwa hiyo atakuwa anakosa hata ile hamu ya kula. Baada ya nguruwe ya kwenda kula, unakuta muda mwingi anajitumia kufanyaje? Kujikuna, kwa sababu anakuwa anafanyaje? Wanamharibu ngozi yake. Kwa hiyo nguruwe atakuwa anahangaika ili kujikwaruza kwenye ukuta ili aweze kufanyaje? Kuondoa ule muwasho ambao unafanyaje? Unakuwa muwasho. Kwa hiyo vimelea viduni hivyo pia kama vile minyoo vinaweza vikasababisha ukuaji duni wa nguruwe, kwa sababu minyoo akishakuwa tumboni kule wataenda kula chakula cha yule nguruwe. Kwa nguruwe akishakula chakula, wenyewe minyoo wakienda fanyaje? Wanakula kile chakula. Kwa hiyo unatakiwa uwe una ratiba ambayo inaeleweka ya kutibu minyoo wa nguruwe shambani kwako. Unaweza ukafanya kila baada ya siku 30. Yaani at least kwa mwaka ufanye mara 4. Kwa mwaka ufanye mara 4 au mara 3 kwa ajili ya kufanyaje? Ya kutibu nguruwe shambani kwako. Lakini kuna dawa za minyoo ambazo huwa haziwezi kutibu ile stage ya minyoo, sababu minyoo wana stage zake. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya stages zinaweza zifanyaje zisitibu ile minyoo ambayo inamsumbua nguruwe. Kwa hiyo ni vizuri kutumia aina ya dawa tofauti tofauti. Unaweza ukamuuliza daktari wako wa shamba akakushauri na akakwambia ni dawa gani ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kuhakikisha kwamba nguruwe wako wanakuwa wanatibiwa minyoo. Usipotibu minyoo hii pia inaweza kapelekea nguruwe wako kutokuwa na ukuaji mzuri, na hivyo hii itapelekea wako kufanyaje? Kudhoofika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba nguruwe wako wanapata tiba ya minyoo ambayo inaeleweka au yenye utaratibu unaoeleweka. Kwa hiyo pia usafi ni muhimu sana, unatakiwa kusafisha kila mara banda lako. Hii itakusaidia wewe kupambana na vimelea. Lakini pia unapoona kwamba nguruwe mmoja ameambukizwa, unabidi umtibu kwa haraka sana ili asiweze kusambaza kwa nguruwe wengine. Sasa ndio maana tunashauri kwamba unapolisha chakula nguruwe wako, ndio wakati wa kuangalia nguruwe wako. Je, ni nguruwe gani ambaye hana furaha? Yule nguruwe ambaye hana furaha ndio nguruwe unajua kabisa huyu atakuwa anaumwa. Kwa hiyo unaenda unamkagua, unamfanyia treatment za haraka sana. Usisubiri kwamba nguruwe mpaka aumwe ndipo uende kumtibia. Nguruwe akishaumwa sana, ukaenda kumtibia utakuwa umeshamrudisha nyuma. Kwa hiyo tena kumpeleka mbele itakutaka wewe utumie nguvu zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kutake action pale unapoona kwamba kuna tatizo, unatakiwa kutake action la haraka sana. Lakini kitu kingine pia ambacho kinaweza kikasababisha nguruwe wako akadumaa ni magonjwa. Hapo unapozungumzia magonjwa kwamba kuna wakati nguruwe anakuwa asiwe na furaha. Nguruwe akishaumwa anakosa raha, anakosa hamu ya kula. Umeona? Kwa kama nguruwe wako akishakosa hamu ya kula, hata kula chakula, kwa asipokula chakula ina maana kwamba huyo nguruwe hawezi kufanyaje? Hawezi kukua, kwa afya yake itadhoofika, mwisho wa siku anabaki pale pale. Kwa hiyo hii inaweza kafanyika kwa nguruwe kufanyaje? Kutokuwa na ukuaji mzuri. Pia hii inaweza ikawa ni sababu ya moja wapo ya nguruwe kufanyaje? Ya nguruwe kudumaa. Kwa hiyo wengi mtakuwa mna experience pale unapokuwa umepata nguruwe mgonjwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, Wakati wa kulisha chakula usilishe chakula tu na kuenda kukaa. Ukishalisha chakula unakaa banda moja, kama una mabanda matatu unakaa banda moja baada ya nyingine kuangalia ni nguruwe gani ambaye hana furaha. Kwa hiyo kwanza ukiingia kwenye banda lako tu litakwambia kabisa nguruwe wangu ana furaha. Kama ni vitoto utakuta vinarukaruka, vinacheza, lakini vitoto vikiwa vina njaa utakuta vinafuatana na mama yake moja kwa moja, yani viko kwa mama yake, mara viko hapa, viko nyuma nyuma, umeona? Kwa hiyo ukiona hali hiyo unajua kabisa nguruwe wangu hana furaha, hawa nguruwe nafanyaje? Hawa nguruwe wangu ni wafanyaje? Ni wagonjwa, au nguruwe unakuta labda hajashiba, umeona? Kwa hiyo nguruwe wako wanaweza watakwambia wao wenyewe wanajisikiaje, kwa kuwatazama tu wanakupa kabisa kwamba hawa nguruwe wako na shida gani. Lakini sababu nyingine ambayo ni ya mwisho, ambapo watu wengi huwa tuna ignore, huwa tuichukulii kama ni muhimu sana, ni mazingira, environmental condition. Ushai kuona kuna baadhi ya mabanda watu wameweka feni. Kwa nini unajua watu wanaweka feni? Ili kucontrol joto la ndani. Umeona? Joto ni muhimu sana kwa nguruwe, lakini likizidi linakuwa ni shida. Kwa sababu gani? Joto likizidi ina maana nguruwe atapata joto sana, kwa hiyo hatakuwa na hamu ya kula chakula. Umeona? Kwa hiyo kwa wale ambao tunafugia mikoa ya pwani huku Dar es Salaam na mikoa mingine ambao kuna joto kali sana, ukishakuwa na joto bandani kwako, yani utaona kabisa nguruwe kwanza anavyohema, unakuta nguruwe ni anahema. Sasa vile ile maana kwamba nguruwe anakuwa anataka kufanyaje? Kupoza mwili wake. Umeona? Sasa nguruwe akishakuwa na namna vile, hata hamu ya kula inapungua. Sasa hamu ya kula ikishapungua, ina maana atakula kidogo. Nguruwe akila kidogo, ina maana ukuaji wake utakuwa mdogo. Kwa hiyo unaweza kumwekea chakula, unakuta nguruwe amekula kidogo tu. Umeona? Kwa sababu gani? Unakuta labda anajisikia joto sana. Umeona? Lakini ndio maana tunakwambia unabidi umpe chakula kingi nguruwe wakati wa asubuhi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana tunakwambia umlishe nguruwe wako labda saa 12 asubuhi au saa 1 asubuhi, ambapo joto jua bado halijawaka. Kwa wakati ule nguruwe atakula chakula kingi sana. Umeona? Kwa hiyo unabidi uangalie unakaa mazingira ya aina gani na utaangalia ni jinsi gani ya kumlisha nguruwe wako. Kuna wengine wanamlisha nguruwe saa 10, unakuta mwingine anamlisha nguruwe saa 9. Kwa hiyo ni vizuri kumlisha nguruwe ni mapema sana, lakini pia unakuja kumpa chakula mlo mwingine ni jioni sana. Au unaweza ukaamua mwingine ukawa unawapa asubuhi tu. Kwa mfano labda nguruwe wako anakula kilo 3, unawapa kilo 3 zote asubuhi. Asubuhi sana saa 12 au saa 11 unawapa kilo 3 zao, wanakula. Umeona? Kwa asubuhi nguruwe lazima atakula sana, kwa sababu wakati ule atakuwa anahitaji chakula ili kiweze kutengeneza joto mwilini, kwa sababu wakati huo atakuwa anahisi baridi. Lakini wakiwa wakati wa jua, nguruwe wako atakula chakula kidogo. Kwa hiyo inabidi utengeneze mabanda ambayo yanakuwa yanaruhusu hewa ina circulate ndani ili kuweza kupunguza ile hali ya joto. Lakini kwa wale ambao wanajiweza, unaweza ukafunga zile yale mafeni ya kwenye mashamba ambayo yatakuwa yana regulate temperature ya ndani ili nguruwe wako wawe na uwezo wa kuregulate ile temperature na kula chakula kama kawaida. Kwa hiyo hizi ndo sababu kuu ambazo zinaweza zikasababisha nguruwe wako aweze kuwa na ukuaji mdogo. Kwa hiyo ukiangalia sababu zote hizi zinapelekea kwenye feed intake, kwamba nguruwe lazima atapunguza hali yake nini ya kula. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unasimamia, unafanya management nzuri ili uweze kuhakikisha ukuaji wako wa nguruwe unaenda vizuri. Sisi tunaitwa Laoda Hogs Farm. Karibuni sana.